Oh.
So karibu kwa show.
Uh-huh.
Najua umekuwa jina kubwa hii mtaa.
Mhm.
Dancehall.
Mhm.
Umekuwa niseme tu one of the best dancehall artists hapa Kibera. Wale tumekuwa nao na bado wasee wanakutambua hadi sahii.
Bana bana. Bana bana. Aha.
Umemake jina pia nje.
Aha. Yeah, bana.
Umekuwa in contact na maartist wakubwa kutoka Jamaica.
Aha.
Umedo vitu mingi sana. Hut Head jina kubwa, wasee wanakujua.
Yeah.
Hata every time nilikuwa naambia msee niko na Hut Head, ananiambia, "Ah, huyu ni boy wa dancehall na reggae.
Mm. Mm. Mm.
Ah, huyo tunamtambua sana."
Mm.
So ebu unaweza anza tu kutuambia nini imekufikisha hiyo place umefika ukakuwa hapo?
Mm. Yeah, yani okay, unasema music wise ama?
As in music wise na pia effort tu ile ume put in, as in what did it take ku make sure that jina yako imekuwa big hivyo, mostly hata nje, hata kushinda Kibera nje jina yako ni kubwa sana.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Ilitake nini na nini na nini, effort gani unaweza ni explain na pale ulianza?
Yeah.
Yeah.
Manze mi ni okay, so ningesema mi nafurahi sana, nafurahi sana bana, nafurahi sana Bugota kwanza, nafurahi sana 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 kukam kwa hii platform, si ndio?
Iko sawa. Ah,
Ya Vibe number 8 podcast, ndio. Na sasa unajua mimi bana, mimi ningependa kusema hivi, unajua sisi unacheki, unajua hata niko sure hata pia una share hiyo sentiment. Pia si unajua sisi tuko na ile dream, unasikia nakumbuka kitambo, nakumbuka tukisikiza mix, tukisikiza mix za kina Black Supremacy, tukisikiza mix za kina Mau Mau Sounds, tukisikia yani mix, yani tukisikiza hizo mix za kina Shasha, akina DJ Lastborn, akina Shashamane International, unacheki.
yeah. Yeah, kweli kweli. Yeah. Kina DJ Lastborn. Yeah. Saimo. Yeah.
So unajua apart from kwanza, unajua tu ilikuwa ni ile passion ya music, unaona.
Yeah.
So unapata from ilikuwa ni ile yani kwanza mimi nilikuwa tu fan, yani fan wa ngoma mbaya. So unapata hizo mix tunasikiza hizo ngoma, tunasikiza kina Morgan Heritage, tunasikiza kina Capleton na kina Sizzla, unacheki.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli kweli.
Tukikuja dancehall tunasikiza wasika kina Vybz Kartel, kina Bounty Killer, akina Buju Banton, Super Cat, unacheki wase, yani hao magwiji wa dancehall.
Yeah. Yeah. Yeah.
So unapata ni ile unajua kuna passion na kitu yani ni kitu unapenda kudu.
Yeah, kweli kweli.
So unajua ni ile okay, unajua unapata ni ile, yeah, so unapata ni ile nikianza nilikuwa yani unapenda ngoma, yani unapenda ngoma deadly. Yani unaipenda kabisa ndani yako.
Music iko ndani yako.
So ni ile kitu unapenda yani.
Ah, ah.
So unajua ni ile sasa hiyo design nilikuwa nayo, so nilikuwa cheki. Sasa unajua nilikuwa nikicheki huku around na cheki, hii na cheki ni aje. Unajua unashangaa ni unajua mimi nikiangalia nashangaa mbona wasee waoni hii vibe ya dancehall inaweza hivi.
Yeah. Inaweza, yeah.
Juu unajua mimi nikisikiza na cheki manze naona hii vibe inaweza manze.
Yeah.
Inaweza ka spread aje hii vibe pia wasee wengine waikembe wacheki ni aje.
Nakumbuka hiyo time mtaa ilikuwa tu ni wasee, unapata hip hop ndio iko sana.
Hip hop, so unacheki hip hop, kila mtu anakaa na hip hop.
Unapata kila msanii anakuja na focus kwa hip hop.
So unajua akina Octo, juu hata hiyo time juu unapata hata tukiperform hata bado Octo, hata hiyo time tukiperform bado Octo hakuwa ameblow.
Hiyo ndio time kina Octo akitokea nani, yeah. Yeah.
So Octo bado hakuwa ameblow. Hakuwa ameblow, lakini ilikuwa hiyo time ilikuwa kina K-Force.
Hakuwa ameblow bado. Yeah. Yeah.
Tulikuwa tulikuwa tunasikiza kina K-Force, ilikuwa kina K-Force, na K-Force sana sana.
Yeah. Yeah.
K-Force ndio kwa nachiki wase angalau.
Kivons walikuwa, hiyo ndio ilikuwa jina nini sana kwa mtaa.
Angalau yeye alikuwa anachangamka na piga hii hip hop angalau mtaa. So unajua ni ile mimi niko nashangaa hata tukienda kwa hizi ma platform hizi za huku mtaa na manani unashangaa manze. Yaani hip hop, yeah. So unajua unapata hata nilikuwa nikipiga dance like wasee wanashangaa, ah, hii ni vibe gani tena huyu msanii analeta.
Yeah, yeah, yeah.
Yaani unajua mimi sasa mimi unajua hata wasee wengi walikuwa wanajua, walikuwa wanafikiria mimi si msanii nimetoka mtaa.
Yeah.
Juu unajua sasa unajua mimi nilikuwa nakuja na hiyo lingua yangu ya patwa. Sasa wanashangaa tena hizi ndio gani, inaji jam ndo unashika.
Hiyo energy ya jam down hiyo. Yeah. Yeah.
Sasa wanashangaa, kwani rada huyu tena hizi ni gani hizi sasa? So unajua unapata with time unajua wasee walicheki ni strange.
Yeah.
Lakini sasa unajua mimi nilikuwa tu niko consistent.
Yeah.
So mimi unajua ilikuwa mimi kila time nikienda show yote mi nayo naichapa, nikienda naichapa.
Una pop uko kwa stage, uko kwa stage.
Kwanza unajua unapata for example unaonanga vile hata kwa hizi show time unaona DJ wakikamix, unaona DJ sana sana.
Yeah.
Ndio kitu nashangaa unapata for example kama unajua DJ wakitaka ku hype crowd wanatumia dancehall.
Yeah. Yeah.
Wakitaka ku push, yaani kitu yoyote wakitaka ku push, ku hype nini wanatumia dancehall.
Dancer.
Sasa nilikuwa nashangaa maana kama wametambua dancehall hivi, say mbona sisi local artist nini wasee hawaja tu embrace, unaona? So ilikuwa tu ni ile tu consistent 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 mpaka nikacheki wasee wanaanza kui embrace.
Yeah, kweli kweli. Kujituma. Yeah.
Yeah.
Hiyo link ya kumake name mpaka inafika pale unaweza work na wasee wa jam down. Ulimanage aje kupull hiyo?
Si nakushow, nakwambia, unajua mimi nakushow, mimi nilikuwa hii vibe, yani ilikuwa mimi nilikuwa yani
Ah, juu unaweza pata kuna msee unapata amejituma, amekuwa akirelease ngoma but hajaipata hiyo link. Amekuwa akistruggle but hiyo link haikuji. Mpaka unapata kuna wengine pia maybe along the way anaanza ku give up.
Yeah.
Ah,
Ah, lakini unajua kitu ya kwanza ningependa tu kuambia nini? Unajua kitu yote msee usi lose hope, unacheki. Juu pia sisi hata wewe uko sure umesha hii journey. Tumekuwa hata nimekuwa hii journey na wewe, unacheki, na umecheki vile hii music journey, unajua na unakumbuka pia way back ilikuwa tougher.
yeah.
Juu ilikuwa lazima uprove yourself. Unaona ile ilikuwa lazima ujiprove.
Lazima ungejiprove ndio. Yeah.
Hakuna ati come for the fight. Kama wewe ni roho ndogo huwezi. Ni ile lazima juu for example ilikuwa kama riddim moja, hata ilikuwa ukienda mtaa, si ulikuwa unapata hata tumeenda wasome, umeenda unapata for example unapata hii ndio riddim, labda for example riddim moja, hii riddim ndio imeshika, na hii riddim unataka labda mko mmesimama artist kama labda hata chwani ya waso na unataka uende usta ushine.
Hauwezi man. Imejulikana. Unataka ushine kwa hiyo
Sasa ilikuwa ni ngori ngori, kaende kaende kaende. Sasa ilikuwa ni ile unajua ukipatiwa platform ucheze nayo.
Kweli kweli. Yeah.
So ni ile tu mimi nasema tu artist ni ile kuchukua tu craft yako serious.
Yeah.
Kuchukua craft yako serious, unaichukua tu serious kabisa.
Yeah.
So unajua ukichukua serious hadi unajua tu utapata pia wase like minded, unajua. Juu nasemanga tu birds of a feather flock together.
Kweli kweli kweli. Yeah, fuck together kweli.
So unajua utapata mse pia anachukua music serious pia atacheki huyu msee, huyu ni hata unajua mimi juu nilikuwa kila mahali nilikuwa nikienda nikipiga show lazima msee aulize huyu ni nani?
Yeah.
Lazima yani unaacha mark pa.
Unaacha mark hapo hivyo.
Unapata ya kwanza ndio msee hata kama msee ataku approach, lakini msee kwanza atashangaa.
Yeah.
Huyu msee huyu ni unajua ya kwanza msee anashangaa huyu ni msee wa mtaa kweli?
Yeah.
Unaona? So with time unaona ataanza kukufuatilia silently, unaona. Mi hata mimi unapata mi wasee wengi wamekuwa wakinifuatilia ni wasee silently. Yani unacheki msee na sasa unaona msee anaanza kukufuatilia silently like huyu ni nani?
Anataka ajue huyu ni nani. Huyu ni nani.
So ni ile tu mimi nilikuwa nasema ni hiyo kuchukua craft serious, unaona. Alafu pia unajua kulikuwa na notion, unakumbuka kitambo ilikuwa na notion like wasee kwa chikingi, like ni ile wasee wanajuanga artist wa mtaa, yani level zetu si tuko down.
Yeah. Yeah.
Like wanacheki nyinyi bado juu tulikuwa tukicompare artist wetu wa mtaa na wale wa jam down, tulikuwa wasee wanaona ni kama bado sisi hatuwezi fikia hiyo level.
Hatuwezi fika hiyo level ya.
So ilikuwa ni ile hata ukipiga ukichukua stage upige show, yani msee anakubali.
Yeah. Yeah.
So no, hivyo hivyo ndo nasema hivyo ndo through nikaanza kupata link na
Na wasee wa huko juu.
unajua so far kwanza mimi hata wase walifanya nika unajua sisi kwa tunasemanga kuboss, yani ile kuboss ile tunasemanga hii ndio sisi tunaitanga kwa hii world yetu ya reggae tunaitanga kuboss.
Yeah. Kuboss, yeah.
Sasa unajua ile ndio ilifanya ni boss, unajua ni ile ni ma DJ.
Yeah.
So unajua unapata mimi kwanza nilikuwa napenda kufanya yani ile for example unapata unajua ukienda show umepiga show hivi DJ na die drop.
Amebambika. Oh, yeah.
Unajua ile unajua sisi tunaitanga drops, hizo majingles, ma dubplates, unaona.
Eh. Hizo majingo jingles na nini. Yeah.
So unajua through hiyo ilikuwa unajua malule DJ anaenda, so unajua niko sure anacheza hizo, ata play hiyo.
Ataplay hiyo ngoma.
So unajua akiplay huu mwenzake atauliza huu ni nani na die drop ya huu.
Yeah. Huyu ni nani?
Sasa unajua ni hivyo, so ilikuwa hivyo. Sasa hao ma DJ pia ndio walifanya waka, unajua na ma DJ unajua na so travel.
Yeah.
So ukapata labda tu ulipata DJ fulani, sema tu wa mtaa kwanza, inaanza na watu wa mtaa.
Yeah.
So ukapata DJ labda leo ako leo labda ame travel, ameenda labda hata States, ameenda unajua wana tour.
Yeah.
Unajua kitambo industry, unajua ma DJ ndo walikuwa hao ndo walikuwa na set.
Yeah.
Kuanzia hao ndo walikuwa na set industry, yani hao ndo walikuwa unapata hata wanapata mashow sana kushinda ma artist.
Mama artist.
Yeah, so unajua ulikuwa unapata hao.
Sasa zile DJ ako pale, yeye ndio unaweza mtumia ujimarket vizuri.
UG market. Alafu sasa pia tena kitu ilifanya pia tena nikaboss tena sana, tulikuwa tupenda kwenda nini, tulikuwa tupenda nini, Lastborn.
Yeah.
Unajua Lastborn pia hiyo time Lastborn alikuwa na show, alikuwa anapenda kuichapa nini pale, ilikuwa Posers.
Yeah.
Yeah, alikuwa na show, ilikuwa na show kila, ilikuwa kila Sunday Posers.
Yeah. Yeah.
So ilikuwa lazima tunafika hapo.
Lazima mtokee. Yeah.
Tulikuwa tunafikanga hapo lazima tupige show. So unajua ni ile Lastborn pia akadai, manze wewe ni mgori, nadai drop, unaona.
Yeah.
So tukapiga Lastborn drop. Unajua Lastborn pia hiyo time alikuwa ni big, ni DJ big. So unapata hiyo time unajua akicheza cheza hizo yani inaenda.
Kuna question kuna msee aliwahi niuliza hii question na pia mi nikasema day moja nitakuja kuuliza. Online wanga umejimarket kama crew. Sijui kama inakuwa crew, maybe utaniambia. Mickie Humble Hearted.
Yeah. Yeah, trade, yeah.
But wewe ndio tunakujua.
Yeah.
Huyu msee mwingine kuna wase wanamjua ndio, but sijai, wase wengi wanakuwa kiwanda.
Yeah.
Unaweza clarify hiyo crew yenu inakuanga aje na huyu msee mwingine ni nani?
Yeah. Yeah, okay, so unajua unapata ni ile, okay, so unajua unapata ni ile pia Unajua, okay, so unajua mimi unaona, unajua mimi nilikuwa nachapanga dancehall.
Yeah. Yeah.
Mimi unajua sana nijua dancehall.
Kidansa.
Na mimi napenda dancehall.
Yeah.
Hata yeye ni mimi hii sita iwacha.
Yeah.
So unajua unapata nikiventure. Okay, sasa nikiingia hii sekta ya side ya reggae sasa.
Yeah.
Unajua sasa nilikuwa na venture sasa hii side ya reggae.
Yeah.
Hii side ya reggae, okay, so unajua nilikuwa kwanza nilipatana na artist anaitwa Fire Sun.
Yeah.
So unajua Fire Sun, Fire Sun.
Fire Sun namjua, Fire Sun namjua, yeah.
So unajua tulipatana na Fire Sun.
Yeah.
Fire Sun, so hiyo time tupatana na Fire Sun, so unajua hata Fire Sun tulipatana naye kwa show tu bado tu ya Last Born.
Oh.
Alikuwa na pia yeye alikuwa anatokenga pia hizo mashow. Hiyo show hiyo time pia ilikuwa na kina Shamir, akina Galamoz.
Is it? Yeah. Yeah.
So wao ndio wasikuwa tunapatananga nao huko.
Yeah.
Sasa unajua unapata hiyo time tukipatananga kwa hizo mashow hizo tukakuja tukapatana na Fire Sun. So ile pia Fire Sun pia kunisikia akacheki huyu boy ni huyu youth ni mnoma.
Yeah.
Sasa unajua tuka link, tukakuwa na best. Sasa Fire Sun sasa best huyo youth sasa huitwa Mickie Humble, yeye alikuwa ni best ya Fire Sun.
Mm. Yeah. Oh.
Na pia ni ile alikuwa ni ile pia sasa pia ana rise pia.
Mm. Yeah, na rise pia.
Alafu unajua mimi unajua over the mimi sikuangi selfish yani mi over the years sionangi big deal kupatia msee platform yani platform ni yani platform kushare platform, mi kwangu sionangi ni big deal yani.
Yeah. Yeah.
So tu same way pia nilimcheki na akacheki, pia ni youth pia tunaka work naye yani pia sana akanigusia akacheki ananiambia huyu ni youth pia na uprise anafanya reggae.
Yeah.
Na hiyo time sasa pia nilikuwa nataka kuventure pia kwa hii industry ya reggae sasa.
Mm.
Ya hiyo time unajua tulikuwa nani juu, okay, hiyo time unapata reggae wise tulikuwa unapata zile show zilikuwa zina wana za reggae zilikuwa nini, wanaitwa nani hawa jamaa hawa akina Japila hii wanaitwaje hawa?
Dochi. Na Jami.
Jaami, Jaami.
Jami, yeah.
Sasa unajua au unajua unapata hiyo time ndio walikuwa wana
Walikuwa na pia wanaanza kuinini.
ndo wana set yani ndo walikuwa wana set mashow za reggae sasa. So ni ile time ndo nikaanza kuwork na huyo youth sasa, ndo tukakuwa ka duo yani.
Yeah. Ah. Oh, ikakuwa ka crew sasa.
Ka crew, nikifanya sasa hiyo pande ya reggae.
Oh,
Sasa ilikuwa ni pande ya nikifanya hizo show za reggae.
za reggae.
Lakini sasa mimi nikichapa dancehall, unajua dancehall sasa hata sasa
Ulikuwa tu sasa ni wewe kivyako hata sasa. Ah. So nini? Nilikuwa nataka uniambie about turudi kwa hii life ya mtaa Kibera.
yeah.
Umekuwa Kibera, si ndio? Ume nini? Umegrow, umeelewa 1 2 3 about Kibera. Unaweza sema challenges gani mse amegrow Kibera anapitia? Na ni nini wase kama wana put in ama ni nini wewe uli put in ku make sure that hizi challenges hazikusweep away? Zina ku make strong instead of kukumaliza. Unaweza explain hiyo kidogo?
Unajua ni vile nakushow, unajua sasa si unajua sisi hii ilikuwa ni unajua challenges iko. Okay, so unajua mimi vile nimekushow, unajua mimi craft mimi nilikuwa naichukua kama job, unaona?
Yeah.
Mimi hata mimi nilikuwa ni wase, mimi nilikuwa tu mimi ni ngoma daily.
Oh.
Mimi unajua mimi nilikuwa yani ngoma kwangu ilikuwa ni kama 9 to 5.
Yeah.
So mimi nilikuwa nikiamka asubuhi ni ngoma.
Yeah.
Monday to Sunday ni ngoma.
Ngo.
So unapata hata kama sipigi show, mimi napiga tizi, unaona?
Mm. Yeah.
So ilikuwa kwa ni ile, so unajua ikifika yani kwa yani niko fully dedicated na ni ngoma, yani napiga mziki mbaya, unacheki.
Yeah.
So unajua ukichukua kitu kama yani mimi nilichukua mziki kama ngoma, unaona? So kama yani kama kazi.
Mm.
Ni vile tu unachukua hustle yako, unajua ukichukua hustle yako unaichukua serious.
Yeah.
Juu unajua hii ni kitu unataka. Alafu pia unajua unapata mimi pia nilikuwa alafu unajua pia kitambo sisi tukifanya sikuwa naifanya ati juu ndio nataka pake, ndio nataka hiyo do, lakini sasa unajua unapata lazima kwanza juu unajua kwanza unapata mi vision, hata vile vision vile nilikuwa napiga yani, nilikuwa naona yani realistically nikicheki kwa ground unaona si haiwork yani unaona hiyo vision bado waso ni kama yani nasema nilikuwa ahead of my time yani, nilikuwa ahead sana.
Mm. Bado haiko nini. Oh,
So unajua unapata ni ile hata nikikaa nibonge na ma producers, nikaa nibonge na ma artist, yani unapata unaona hii vibe mimi niko nayo, unaona bado hawa waradi vibe.
yeah.
So nikaona okay sawa, so basi mimi nitajaribu tu juu chini mpaka hii vibe yani mimi nilikuwa tu yani ishike.
Ishike.
So unaona, so nilikuwa ni ile na ipush. So unajua ni ile kuwa na passion, unajua kuwa na passion na kitu yani itakuwa.
Yeah.
So mimi sikuwa naangalia hata challenges, hata kama ilikuwa challenges ni sawa, mimi nayo nayo.
We na